Alichofanya leo, ukifanya tu kama alivyofanya Sama, imeisha. Yani haitakiwi sijui yani alichokifanya Sama ukifanikiwa kukifanya leo, we ni mkali tayari. Na unaisikiliza kutokea Mikocheni, Dar es Salaam, Planet Bongo, East Africa Radio, JR Junior Luatan, February binti Omari.
Yes.
Thank you kwa mara nyingine tena DJ Sama. Hata mimi umenifurahisha, so tu wasikilizaji, nimeenjoy.
All right.
Yeah.
Hii pia nimeenjoy. Mitambo yangu fati sio isabati. Sasa ndo kazifanya Sama hapa mitambo yake. Ah, fati.
Fat A wa Isabati A
Ah, isabati.
Kalabanda.
No maana nusu.
E bana, kuna kitu tumewambia washikaji zetu. Kama kuna mtu ndo ana join time hii hapa, tumwambie tu kwamba tuko katika saa 3 ya Planet Bongo na tuna plan ya kuzungumza na One the Incredible. Yuko na albamu yake, na kama ambavyo unavyofahamu pia One ni katika ma legend wa rap ya Tanzania, especially hawa watu ambao wamekuja kwenye miaka 15 iliyopita, kizazi cha kina Nikki Mbishi. One ni mtu ambaye amedeliver sana na ana dude lake tayari tumeshaanza kuona mapicha makava yanasambaa sambaa. Nadhani tarehe 26, 27 atakuja hapa exclusive Planet Bongo kwa ajili ya kuifanyia premiere hiyo album. Lakini kabla ya kufika huko, ngoja nizungumze naye Mr. Uno ili tujue pia ni nini kiko nyuma ya hii project, na wenetu ambao wanampenda na wanasikiliza pia Showtime hii hapa wajiandae na wakae tayari kupokea huo mzigo, album mpya ya One the Incredible. Funny fact, February One alinipaga album yake, nimekimbia nao sijampa mpaka leo, Soga za Mzawa.
Yaani hujamlipa pesa au?
Mimi ninayo ile original tape, original ya One ninayo nyumbani.
Okay.
One vipi?
Niambie.
Shwarishu vipi baba?
Mungu ni mwema ndugu yangu, salama salama.
Ah, salama. Mitaa gani saizi mzee? Uko live Planet Bongo.
Niko maeneo, niko chini hapa, niko MTZ.
Aha, uko Mikocheni sio? Tunaona kwenye page zako tofauti tofauti, Instagram, Facebook na maeneo mengi unashare kuhusiana na ujio wa albamu yako mpya. Anayekusikiliza sasa hivi inabidi afahamu pia ni nini hiyo project imebeba nini humo ndani.
Album mpya inaenda kwa jina la Utaratibu na ni collaborative album ambayo nimefanya mimi. Kuna mtu anaitwa Junior Roman, na kuna mtu anaitwa Camille Freeman. Kwa hiyo tumeunganika tukasema tutengeneze kitu ambacho hakijawahi kuandaliwa. Kwa hiyo mada na themes za album nzima ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika na msanii mwingine kabla yetu. Idea zinaweza zikawa zimeshabihiana, lakini hazijawahi kunyambuliwa kama tulivyozinyambua sisi kwenye hii project. Kwa hiyo inaitwa Utaratibu, na kila neno hapo katika hiyo neno utaratibu, kila sarufi ni jina la wimbo. Kwa hiyo ina maana kubwa sana kwa mtu ambaye atapata nafasi ikimfikia hii project. Nadhani watu watakuja kuongea baadaye baada ya huu mzigo kuingia mtaani.
Sawa sawa. Na kwa mtu kuna wale washikaji wale ambao wao huwa wanatamani sana kujua itatufikia vipi. So unawajua watu hao itatufikia vipi? Mpango wa kuwafikishia wananchi hii album umekaaje sasa hivi? Itakuwa ni kama kawaida hard copy kama tunavyoona baadhi ya washikaji zako wanafanya, au nyinyi ni watu wa soft copy, yani ikoje?
Utaratibu wa hard copy bado sijaufikiria, sijauzingatia sana kwa sababu mimi utaratibu wa hard copy kuna kipindi niliacha kabisa kuhusika nao. Lakini kwa sasa hivi kwenye page zangu zote kuna link ipo kwenye bio yangu. Ukiigusa tu ile link, utaratibu wote utauona pale jinsi ya kuipata.
Okay. Na kuna nani na nani?
Yaani kwenye bio yangu, kwenye bio za page zangu zote, iwe Instagram, iwe TikTok, iwe Twitter, iwe Facebook, kote ukienda tu kwenye bio kwenye page yangu utaona kitu kimeandikwa share dot news. Ukigusa hiyo link inakuonyesha pale hapa unaipataje. Unaweza uka pre-save, unaweza uka stream, yani utaratibu wote uko hapo. Kwa sababu ni kufikia tu hiyo link.
One, umefuatilia mazungumzo ya Ras na baadhi ya washikaji kule Mtoni kuhusiana na namna ambavyo game inaenda sasa hivi. Watu wengi wanasema kwamba mziki hauko tena organic. Sijui kama wewe umeiona hiyo debate ipo duniani. Wanasema muziki hauko organic, watu wanalipia kila kitu. Hata mtu ambaye anasimama namba moja ni kaekwa kwa ajili ya promotion ambayo lebo na wadau wengine wanafanya. Wewe umeisikia na unaizungumziaje hiyo?
JR, hichi kitu mimi nimekiongea mwaka 2012 kwenye interview zote mpaka nikawa ninaitwa hater, nikawaambia watu, nikaambia nyinyi mnaona tena kipindi hicho ndio Diamond anaanza kupiga sijui view milioni 8, nikasema Hii ni wana music, hawa ni watu wa kununua streams. Hii ni utaratibu ambao umekuwepo kwenye game toka mwaka 2010. Nimesema hiki kitu miaka mingi, na ndio maana nikawa ninahimiza sana kipindi kile, nikawaambia watu tuuze nakala, tutengeneze album ili tuweze kuuza projects, kwa sababu biashara ya mziki inaelekea kufa. Kwa hiyo nimekiongea hiki kitu miaka 15 iliyopita. Hata kwa watu ambao wanaweza kufuatilia online, zipo hizo interview.
Yani ulikuwa na mashaka kwamba Diamond Platnumz watu waliokuwa wanafanya nao kazi walikuwa wana invest
Niliwaambia watu kwamba lebo ambayo imemsaini ina utaratibu wa kununua streams. Na nadhani hata wewe pia kwenye kipindi fulani nilishawahi kusema, nikasema nikikuuliza bei ya wimbo mmoja sasa hivi ni shilingi ngapi? Ni muda mrefu nimeanza kuongea hivi vitu hadi watu wakawa wanasema mimi nina hate wasanii wengine. Nikaambia hapana, nijaribu kuwaambia wasanii wenzangu waelewe biashara ya muziki haiko pale ilipokuwa. Hatuko tena kwenye industry ya record business. Muziki sasa hivi ni promotional material. Biashara ni bidhaa ambayo unatakiwa uiandae wewe msanii, lakini sio muziki. Muziki sio bidhaa. Ukishaingia kwenye mfumo wa lebo, wewe msanii haufanyi biashara tena, inayofanya biashara ni lebo. Na ndio maana wasanii mara nyingi wanalalamikiaga mikataba, kwa sababu hawajui kwamba wewe sio biashara tena. Kisha ingia kwenye lebo, which means lebo ndio inaingiza hela kwenye hicho unachokifanya, then wewe haufanyi biashara. Biashara inafanyika na lebo, na mwisho wa siku ni lazima ulilipe lebo ndio uweze kutoka kwenye mkataba.
Do.
Mi kuna kitu nataka kuelewa.
Ukiangalia hata Wasafi watu wanagombana nini? Kutoka kwenye mikataba.
Okay. Ili darasa inabidi tuje tulipate hapa hapa live, lakini kwa leo nataka kuelewa kwa haraka haraka one. Kama muziki sio bidhaa, muziki ni nini?
Muziki ni promotion. Yaani unapoandaa wimbo, unaandaa wimbo kufikisha kwa watu, unapokaa kwenye rotation inamaanisha watu si wanakusikiliza wewe. Sasa wewe kama msanii ndio unatakiwa uwe biashara. Aidha unauza merchandise, kama unauza t-shirt, kama unauza kofia, kama una endorsement, una promote maji, sijui nini na nini. Hizo ndio biashara. Au unafanya show, presentation yako ndio biashara. Lakini muziki ni promotional material, kwa sababu lebo zote lebo kubwa zote duniani zilishaua biashara ya muziki, kwa sababu lebo zinajua kama haina msanii haina uwezo wa kuingiza hela. Na ndio maana mikataba yote sasa hivi unapoenda kusaini kwenye lebo kubwa wanakupa hela kwanza. Msanii ambaye hajitambui ataona ile hela kama vile kalipwa kufanya kazi, lakini sio kalipwa, umekopeshwa ile hela ili lebo izungushe hela yake kupitia wewe, uwarudishie hela yao na faida, alafu na wewe ndio utajua kiasi chako kiasi gani. Kwa hiyo mara nyingi wasanii wanakuja kulalamika mikataba mibovu ni kwa sababu hawakuelewa wamesaini mkataba gani walipokuwa wamesaini mkataba.
All right.
Haukulipwa hela ili ununue saa kali, gari kubwa. Ulilipwa hela ili utumie kama mtaji kufanya biashara yako ikue na uwarudishie wale hela, kwa sababu lebo ni kama benki, inakupa mtaji.
Unahisi uelewa mkubwa wa darasa kama hilo hapo ambalo unatupa sasa hivi hapa kwa uchache, na nilikuwa naangalia hapa tarehe 27 itakuwa Jumapili, 28 unaweza ukadondoka hapa ukatupa elimu hiyo kwa upana. Unahisi nyinyi wasanii wa hip hop kulielewa somo hili vizuri ndo kinachopelekea msiwe signed kwenye record label tofauti tofauti hapa Bongo?
Of course, kwa sababu sisi ndo hatukubali kusaini hiyo mikataba bila watu kujua kuambia lebo ya kwamba mimi sitaki. Mimi naweza nikaambia lebo ya kwamba tena, actually nilishawahi kuiongea hii pia, nikasema contract ambayo walisaini ya Lunya mimi nilikataa miaka 5 iliyopita kwa sababu ilikuja na clause ya kwamba nimepewa hela, na nikawaambia, je, hii hela nataka kunipa ni hela yangu kwa signing fee au ni hela ambayo natakiwa niwarudishie as tunapofanya biashara? Wakaniambia ni recoupable income, which means inamaanisha kwamba nikichukua kwa mfano dola 50,000 ambayo ni milioni 100, ninapofanya hii kazi ya muziki, hata kabla sijaingiza bidhaa yangu au bidhaa yangu inapoingia sokoni, inamaanisha show nitakazofanya, chochote kile nitakachofanya, Hela wanachukua kwanza wao mpaka ile hela yao irudi na faida, alafu ndo ninaanza kutumia hela.
Yeah.
Sasa ni mkopo, tena ni mkopo mbovu, kwa sababu unanipaje mimi milioni 100 alafu biashara yenyewe sijaanza kuifanya? Ninaishije wakati ninaiandaa hiyo bidhaa?
Kwa hiyo mwanangu uno
Unakuta msanii kasaini mkataba jana, kaanza kununua saa ya bei mbaya, gari kubwa na kodi nyumba kubwa, lakini anatumia mtaji kwenye kazi nyingine, sio kazi ya kutengeneza sanaa yake. Anaanza kuishi na mkopo.
kwa hiyo mwanangu uno ukawapiga chini Sony kwa sababu ya mpunga mzee wangu.
Mimi nilikataa kwa sababu swala sio mpunga, swala ni mazingira ambayo wanakuandalia. Huwezi ukampa mtu hela nyingi ambao unajua kabisa huyu mtu hana hata njia ya kuishi. Unamjia hela nyingi akafanyia biashara wakati yeye ajua anakula wapi. Ile hela tutumie kula.
Do.
Kwa mwisho wa siku bidhaa inapoingia sokoni haina promotion value, kwa sababu hela ambayo itakiwa ufanyie ile bidhaa promotion umeshaitumbua. Kwa hiyo unapotaka kujitoa kwenye mkataba, ndio hiyo unasikia mtu anaambiwa unatakiwa ulipe bilioni. Unaelewa, umeitumbua ile hela kufanyia mambo mengine.
Umeinywa hela promotion umeinywa.
Na ndio maana mimi miaka yote huwaga nikiongeaga watu wanaonaga kwamba kina One the Incredible, kina Nikki Mbishi wakorofi tu wanajifanya wanajua, lakini ni mitego ambayo inaonekana. Unahitaji kutumia akili tu.
Da.
Haina noma mkubwa. Sema tukishatoa hii utaratibu inabidi uje hapa PB tupate darasa kwa upana, kwa sababu kuna wasanii ambao wanasainishwa mikataba kaka. Mara baada ya mikataba yao kuisha, depression zinakuwa a lot.
Ni kweli. Kwa sababu gani? Acha nikuulize swali rahisi. Aflace kasaini Sony, kitu gani kinaendelea sasa hivi?
Hatujui
Hatumsikii.
Ndio hapo sasa.
ni nini kinaendelea. Wewe uliona mkataba ukacheza.
Ni kitu gani kinaendelea?
Ukaona wananilebedesha.
Yaani ndo nakwambia ndo mchezo huko hivyo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye haelewi, yeye anaweza akaona kwamba ni big deal kusainiwa Sony, lakini sio big deal.
Yeah.
Sony wanakushikilia wewe kwenye ule mkataba, kwa sababu kama umechukua hiyo hela sasa hivi na umemaliza nao album, umeshaelewa, na album yako haijawarudishia wao hela, inamaanisha kuanzia hapo kila unachokifanya ni mali yao mpaka watakaporudisha hela yao.
Ndio.
Hasa na kufanya kazi ukiwa unajua unalipa deni, unajua inatia uvivu kidogo mkubwa.
Ndio changamoto hizo. Yaani nitakwambia hiki, katika huu muda ambao unaona wasanii wanakimbilia hizi dili za Sony, ndani ya miaka 10 wote watakuwa wamechoka, kwa sababu mwisho siku watahangaika sana kufanya kazi nyingi sana nzuri kubwa, lakini hawataona manufaa yake kwa sababu Sony imewashika kwenye mkataba.
Sawa bana, haina noma mwanangu uno, tutajua tunafanyaje tarehe 28 hiyo mwanangu. Tutakutana hapa, tutazungumza vizuri kabisa Planet Bongo panapo uzima. One the Incredible huyo. Watu mnakimbilia Sony, watu wameitupa.